Kiuhalisia Azam ingekuwa imeharibu sherehe za Yanga kama ingechukua hilo kombe. Ingekuwa imeharibu. Azam mafanikio ya mwaka huu kwa wao yameshatimia.
Mafanikio yametimia kwa kukosa kombe?
No, Azam mafanikio yao ni kwenda Champions League.
Sio kuchukua kombe.
Hiyo ni kama Mashujaa. Mafanikio ya Mashujaa kwenye msimu huu ni kubaki, ni kubakia, na ndio hayo mafanikio ambayo Tabora United wanayapigania kwenye playoff ili waendelee kubaki kwenye nini?
Ni kutokushuka daraja.
Kwenye ligi.
Kwenye ligi. Azam alikuwa anaonekana kama hawezi kwenda kule. Inaonekana huku chini ndio sehemu zake. Lakini this time wanakwenda kupambana kimataifa zaidi. So haya ni mafanikio ambayo kiuhalisia yanamtosha kabisa. Kwenda kudisturb sherehe za Yanga kwa kuchukua kombe lile, tafsiri yake ni kwamba wangewapa watu fulani ambao kazi yao mpira ushawashinda, wamebakiza umbea. Yani mnyama yeye huku vishamshinda, yeye alikuwa amebakiza ni acheke. Na unaweza kukuta
Asa mnyama ameingiaje hapo? Alicheza Zanzibar?
walikuwa wanafurahia vibaya mno. Yani walikuwa wako, yani walisafiri utafikiri wanacheza wao. Sijui kama unanielewa.
No, wala sio kweli.
Boti mbili. Boti mbili wameenda.
Simba hakuwa na shughuli yoyote kwenye mechi ya Young Africans na Azam FC. Again, Azam walikuwa na quality ya kushinda mechi ya jana.
Sio kweli nawe bana.
Wamekosa bahati tu.
Sio kweli bana.
Yanga ameshinda hili taji kwa performance yake ya jana. Yanga hakuwa bora, alikuwa na bahati tu.
Nataka nikwambie tu wazi. Jana Yanga alikuwa na nafasi ya kumpiga Azam goli 3.
Nini kilishindikana?
Ukiambiwa hakuwa bora unaelewa.
No, alikuwa na nafasi, alikuwa bora. Hicho anachokizungumza kuhusiana na bahati, ndio bahati sasa, ndio hizo bahati ambazo anazisema hakuwa nazo kwenye kipindi cha dakika 90.
Kama alikuwa bora kwa nini hakufunga kwenye dakika 90?
Bahati imekuja kuonekana kwa sababu penalti mara nyingi pamoja na ujuzi, lakini bahati pia huwa ipo. Nataka nikwambie Adela, namna ambavyo Clement Mzize alibakia yeye na kipa, na pia kulikuwa na mchezaji mwenzake ambaye tayari alikuwa ashafunguka kulia. Ilikuwa haihitaji ule mpira hauguse mara mbili. Ule mpira alitakiwa alivyoukuta tu aupige kitu fulani ambacho kinaitwa ndizi. Anapiga kama out hivi. Ilikuwa tayari ni nyavu kwa sababu kipa kashajaa upande wake. Lakini kilichotokea aliugusa mara mbili, alipotaka kwenda kupiga sasa pasi, akakuta beki ashafika akauzuia ule mpira. Sijui kama unanielewa vizuri. Kumekuwa na nafasi za wazi ambazo wamekosa, amekosa Max Nzengeli kapiga nje. Mudathiri kapiga nje. Sijui kama unanielewa vizuri. Kipa wa Azam jana alikuwa ni main of the match kwa namna ambavyo amecheza ile mipira. Sasa huwezi kuwa main of the match kama watu hawakushambulii. Ina maana walikuwa wanapigwa kama mbwa, lakini walikuwa wanajizuia kama makomando.
Jana na leo. Jana na leo. Jana na leo.